Upimaji wa sampuli ambazo tumezipima katika Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii jana tarehe 16 Aprili 2020 na leo tarehe 17 2020 zinaonyesha kuwepo kwa watu 53 wapya wenye maambukizi ya virusi vya korona nchini Tanzania. Wagonjwa hawa wote ni wa Tanzania, ambapo 38 wako Dar es Salaam, 10 Zanzibar, Kilimanjaro 1, Mwanza 1, Pwani 1, Lindi 1 na Kagera 1. Lakini pia tunasikitika kutangaza kifo kimoja cha mgonjwa wa COVID-19. Hivyo sasa jumla ya watu waliopata maambukizi ya virusi vya korona nchini Tanzania tangu tulipotangaza mgonjwa wetu wa kwanza tarehe 16 Machi 2020 ni 147. Watu waliopona ni 11, waliofariki 5. Wagonjwa wote waliobaki hali zao ni nzuri isipokuwa wagonjwa wanne tu. Kwa hiyo katika wale wagonjwa 131 wanaobaki, wagonjwa 127 hali zao ni nzuri, wanatembea, wengine wanafanya mazoezi, wanapiga push up. Tumewazuia katika vituo vyetu vya matibabu kwa sababu bado majibu tukiwapima inaonekana ni positive na hatuwezi tukawaruhusu watoke. Kwa hiyo hii pia ni watoe hofu wa Tanzania kwamba hawa watu ambao wameambukizwa wengi, yani wote kasoro wanne ndio wanaendelea vizuri, na hao wanne wote wana other medical condition. Lakini pia nitumie fursa hii kusema kwamba tumeona watu wenye dalili ya virusi vya corona COVID-19 wakienda kupata huduma za matibabu katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Na wote tunafahamu kwamba Hospitali ya Taifa Muhimbili ndiyo hospitali kubwa ya rufaa ya kitaifa ambayo inahudumia mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar. Lakini pia hospitali ya Muhimbili ndiyo hospitali yetu kwa ajili ya matibabu ya kibingwa na bobezi. Kutokana na sababu hiyo, serikali imeamua rasmi kwamba hospitali ya rufaa ya mkoa Amana ndiyo itatumika kwa ajili kama kituo maalum cha matibabu ya wagonjwa wa COVID-19. Lengo la serikali ni kutaka kuiprotect hospitali ya taifa Muhimbili. Muhimbili kuna watu wanahitaji matibabu ya upasuaji wa mifupa na mishipa ya fahamu. Ndani ya Muhimbili kuna watu wanahitaji matibabu ya moyo. Ndani ya Muhimbili kuna watu wanahitaji kupata matibabu ya kibingwa ya figo kupandikiza, ya kupandikiza vifaa vya kusaidia kusikia, ya magonjwa yote makubwa. Kwa hiyo kama tutaacha watu waendelee kwenda Muhimbili, maana yake sasa tutakuwa hatuna sehemu ya kukimbilia kupata matibabu. Kwa hiyo pia nitumie hadhara hii kutangaza rasmi kwamba sasa kituo maalum cha matibabu ya COVID-19 sambamba na Mloganzila na Kitemeke na Kibaha ni Amana, ili tuweze kuipunguzia, ili tuweze kuiprotect kwa Kiswahili, kuilinda hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo pia niwatake wananchi wote wenye dalili za korona wasiende hospitali ya taifa Muhimbili. Ya taarifa, kuna mtu anasema ana dalili zote za korona, mkuu wa mkoa anaamka na timu yake wanaendesha magari zaidi ya kilomita 100 kwenda kumtafuta huyo mtu, alafu wamefika pale amezima simu. Kwa kwenye hili niwaombe sana Watanzania, tutumie namba hizi za simu ambazo tunatoa pamoja na simu yangu kwa ajili ya kutoa taarifa sahihi, kwa ajili ya kutaka kupata huduma na sio kufanya mchezo katika masuala haya.